Nashukuru Mr. Maulizo kwa kuwakilisha Umoja wa Mataifa hapa Tanzania kupitia shirika letu la kuhudumia wahamaji. Sisi kama nchi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakushukuru sana sana kwa sapoti ya shilingi bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ngazi ya wilaya za uhamiaji 4, lakini pia kwa ajili ya kufanya ukarabati wa ofisi moja ya Kilambo. Ofisi zote 4 pamoja na Kilambo zipo katika mkoa huu wa Mtwara. Kama ulivyoona tumetembelea halmashauri ya Masasi, wilaya ya Masasi, lakini na Nyumbu, na tumetembelea Newala pamoja na Tandahimba ikiwemo pia Kilambo. Majengo haya kama tulivyoona kwa pamoja ni mazuri. Ukiangalia thamani ya fedha iliyotumika na ujenzi wa majengo haya ni mazuri. Ukiangalia majengo tu yenyewe haya yamegharimu shilingi milioni 959,288. Hizi ni fedha za Kitanzania. Lakini hela ambazo zimezidi katika bilioni 1.3 ni fedha ambazo kwa ajili ya kununua thamani pamoja na vifaa mbalimbali kwa ajili ya ofisi hii. Sisi tunashukuru sana, na kama tulivyojaribu kuongea, hayo yote ambayo tunayafanya ni kwa ajili ya mahusiano mazuri aliyoyajenga Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Umoja wa Mataifa na washirika wote wa maendeleo, kwa kuwa na mahusiano mazuri ya kidiplomasia lakini ya kiuchumi. Hatimaye leo ameamua kusapoti eneo hili la ulinzi upande wa mipaka. Sisi tunakushukuru sana.
Asante sana. Mimi naitwa Mariam Chaurembo, ni mkuu wa wilaya Nanyumbu na kaimu Tandahimba, lakini namwakilisha mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed. Kwanza tunashukuru serikali kwa kupitia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kutuletea mradi huu ambao amepata ufadhili kutoka kwa wenzetu shirika la IOM, na kuona Mtwara tunastahili kupata nyumba hizi nzuri za watu wetu, tunamshukuru sana. Lakini tunawashukuru sana wafadhili wetu wa IOM kwa kupitia mwakilishi wake kwa sapoti ambayo mmeisaidia serikali. Tunajua kujenga majengo ni wajibu wa serikali kwenye ofisi zake, lakini mkaona muisaidie serikali. Sisi tunasema tunashukuru sana kwa niaba ya serikali na tunaahidi kuendelea kuwapa ushirikiano, lakini tunaahidi kuyatunza majengo haya yote manne na hilo moja lilokarabatiwa. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed, tunakushukuru sana kwa vitu vizuri, tunawakaribisha sana mkoa wa Mtwara.
I am delighted and honored to be here today with the Permanent Secretary, with Madam the District Commissioner, and with colleagues to inspect and observe quite a remarkable piece of work. I mean, it couldn't have been possible without a very close partnership among all offices, as the Permanent Secretary remembered, this is really a teamwork at its best. So IOM is honored to be a partner and supporting this initiative because, yes, migration count. This country is a country that has a huge potentials. And in our little self, we hope that we'll be able to, this partnership, to contribute to the growth and well-being and prosperity of the United Republic of Tanzania. Asante sana.
Wana hama hama UT tumekuja kiupya. Kristo, Kristo, Kristo.
Umahiri wako wavuma hata kupita mipaka ya Tanzania.